Kwa tumechimba mtaro wa msingi, ule udongo huwa tunautoa nje, umeona, kupata mtaro tunaohitaji. Baada ya kutoa ule udongo, tunajenga mle kwenye ule mtaro ili msingi usimame. Umeona? Tukishajenga kuna yale matundu ya wazi yatakayobaki kama unavyoiona section yetu hapa. Umeona hii section unavyoiona hapa? Ina maana tukijenga mtaro wa msingi
Ina maana kama hii imekava msingi mzima, maana kuna
kuna kitu kinakuwa kama hivi. Umeona? Hapa let's say huku ni nini? Huku ndo kwenye mtaro wetu wa msingi. Umeona? Kwa hiyo hichi ninachokizungumzia ni hichi nafasi kinachobaki humu pembeni humu. Umeona? Hicho ndo ninachokizungumzia humu kwenye hichi nafasi ninachokizungumzia. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakuja tunakifanyia backfilling. Lakini remember, tunajaza humu bado na humu tutajaza, kwa sababu huu msingi wetu umetokeza. Umetokeza kwa sentimita ngapi? 45. Maana tuliadi plinth level 0.45. Umeona kwenye ile HS tulikuwa tumecalculate pale. Height yetu ya msingi tulioijenga, ukuta wa msingi tulioijenga, umeona ni 1.5. Lakini 1.5 ukitoa 0.45 tunapata 0.75. Hii 0.75 ni ku flat ground level. Yaani hapo ni ground level ime flat. Tunataka tujaze msingi kwenye hichi kinafasi cha pembeni. Umeona? Haya. Ukuta wetu tumeujenga kwenye upana wa 200 na ngapi?
230.
230. Kwa hiyo utaangalia 690, ndio? Ukitoa 230 unapata ngapi? 230 unapata ngapi? 230.
260.
460. Sasa hiyo 460 ndio tunaoenda kuifanyia backfilling. Kuzunguka zile running mita zetu ambazo zilikuwa ni 19 mita. Umeona? Plus backfilling ya ile plinth level iliyo extrude. Umeona? Lakini plinth level iliyo extrude kuna kipengele cha nini? Hardcore tabaka gumu la nini? La msingi. Umeona? Tunaitoa filling ya trench backfilling. Backfilling. Sizungumzie vitu vingi vingi sana ukachanganyikiwa. Umeona? Tumepata tunaenda kujaza backfilling ya ngapi? 400, 460, si ndio? 460. 460. Hizi ni width ambazo tunazibackfill, si ndio?
Ni sawa.
Kwa height gani? Mpaka kufika usawa wa ardhi 0.75 mara 0.75, si ndio?
Kwa 0.75.
Hiyo nini? Height.
Yeah.
Height, si ndio? Kwa hiyo tayari tumepata upana, tumepata height, si ndio?
Pana. Eight. Kwa kuzunguka si kote mara 19.
Tunataka tupate kwamba tunajaza kiasi gani, tunazunguka msingi wote mara ngapi?
19.
Mara 19 mita. Umeona? Kwa hapa tayari tunapata volume za backfilling kwa ajili ya trench 2 ambazo volume itakuwa sawa na ngapi?
4, 6,
Pata mita cubic ngapi?
6, 6, 5,
6.55 mita cubic, si ndio?
5.
Cubic 6.55. Ah, no. Unapokuwa unafanya nani?
Hii hapa ipo kwenye 0.46.
Hii ni kwa hiyo hapa inatakiwa 0.46 times 0.75 times 19 mita. Umeona? Kwa 0.46 times 0.75 times 19 mita utapata why this will convert?
Namna si imegawanya kwa 1000 hii hapa tumegawanya kwa 1000.
Ah, okay. 6.6 mita cubic. Umeona? So hapa tayari tumeshapata trench. Tunakuja kufanya backfilling kwenye kile kipande ambacho baada ya kuwa tumejenga kutokea usawa wa ardhi, tulisema tunatoa kwa sentimita 450
45.
na
Sentimita milimita 450.
milimita 450, ndio. Lakini kwenye zile milimita 450 hatuzijazi udongo wote. Pale tutapanga mawe Au tutapanga material magumu, let's say labda ni bricks. Umeona? Sasa ile bricks utarudi kwenye nini? Utarudi kwenye section, mtu atakuwa amespecify. Let's say kuna section ambayo nishaimaliza hapa ambayo tunaweza tukaiangalia chap chap, section ambayo iko imekamilika. So pale unaweza ukaangalia tukajua, let's say kwa mfano printing document section hii hapa, section nimeshaikamilisha. So kwenye hiyo section utaangalia backfilling ni ngapi, thickness yake, umeona? Alafu utakuja yes, hapa imeshafunguka. Utaona well compacted soil, huyu haja specify, lakini ndio inatakiwa iwe backfilling huwa ni kuanzia 100 mpaka 300 mm. Umeona? Sometimes huwa inakwenda mpaka 450. Ina depend na nini? Ina depend na level of terrain. Umeelewa hicho kipengele? Haya, lakini tutakuja kwenye kipengele cha hardcore. Umeona hardcore ile tabaka gumu. Tabaka gumu. Hapa imespecify 150. Tabaka gumu ni pale unapopanga nini? Mawe. Sasa kama ni yale mawe madogo madogo ambayo yanapondwa pondwa yanakuza yanakuwa vidogo vidogo. Kama hardcore yetu ina thickness ya 150 mm, si ndio? Tutataka sasa tujue, je, eneo zima linalokwenda kuwa covered by hardcore ni ngapi? Umeona? Tarudi kwenye msingi wetu. Una calculate in terms of square meter, si ndio? Kutoka hapa mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa, ukikisubtract hichi kiukuta, then unakuja unajumlisha na hiki kiwidth cha huku pembeni na hiki kieneo cha ofisi yenyewe. Umeona? Tumenielewa hapo? Ehe. Look, hapa tuweke dimension. Dimension kutoka hapa mpaka hapa kuna ngapi? Ndani kwa ndani. Hii hapo 280 mita 2.85. Umeona?
Hapana.
Upana wake, then tuweke dimension hapa kutoka hapa mpaka hapa. Umeona? Sema kuna ngapi hapo? Kuna 200 na ngapi?
Hiyo hiyo.
85. Umeona? Hii hapo. Tuje kwenye hichi chumba cha ofisi sasa. Umeona? Kutoka hapa mpaka hapa kuna ngapi? Umeona? Hii hapo 180 ngapi? 85. Upana wake probably utakuwa unalingana na hichi hapa. Umeona? Kwa kwenye backfilling ya nini? Ya hii room na hii room tuta calculate in terms of volume tukiwa na area yake times thickness ya hardcore.
Sawa.
Umeona?
Sawa, bado hujasema urefu na upana na urefu ni sawa.
Kwa utachukua backfilling ya nini? Backfilling ya nini
2.5 times 2.85 ukijumlisha 1.85
ya partition. Sasa 2.85 times 2.85 times,
2 plus plus
anyway unaziplus kwanza, it's okay, plus hii ya huko 1.85 times 2.85, then
1.85 times kuja 13 point, ina maana hiyo ni area
hii ni area backfilling area ya nini tutapata sana ngapi?
inakuwa ni 13.395
13.395, ndio mara ngapi?
mara
Mara thickness ile ya 0.15 meter.
0.15 15 itakuwa 2.01 01 1.
Unapata backfilling 2.01, ndio approximation 2.
Hiyo ni tayari imeshakuwa approximated
Na iko approximated, okay, 2.01. 2.01. Kwa backfilling ya partitions area tumepata nini? 2.05, lakini backfilling ya trench tumepata ni ngapi?
6.6
Mita cubic. So tutachukua backfilling hapa na hapa tunazijumlisha, si ndio? Ili tupate total backfilling material itakuwa ni ngapi?
unajumlisha 6 6 1 8.61
Kwa total backfilling tutapata sana ngapi?
6 1 1
8.61. Hizi zinakuwa in terms of meter cubic. Umeona?
Then tuna convert tu kupeleka in number of trip. Umeona? Tujue
Hatuadi west.
backfilling, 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 backfilling.
Basi unatoa west. Alafu ni 1.05
Okay, hadi 0.9 almost about
9.0.
hizi ni nyingi sana. Anyway, let's say tuchukue tu hizi tusiaje hapa kwa sababu kwenye actual backfilling 9 kwa sana.
Yaani hapa tumeanzia kwenye msingi. Mbona mimi naona inatosha. Kujaza msingi alafu tena kujaza na pale.
Inatosha. Kujaza hapa. Anyway, okay. Sawa, tunapata mita cubic ngapi? Tunapata mita cubic 9.04 mita cubic.
04.
Then tunakuja kama trip moja, one trip sana 3.5 mita cubic. Je, mita cubic 9.04 itakuwa sana ngapi? Unapata trip ngapi?
2.559 hapo.
Trip mbili, 2.59, almost kama trip ngapi? Trip tano,
2.58. 58.
2.58 approximate kama trip tatu, si ndio? Kwa hiyo unapata backfilling, utapata number of trips sana ngapi? Na 3 trip, utapata trip tatu. Unaona? Tumemaliza hiyo backfilling ya trench pamoja na partitions za jengo letu. Kipengele cha backfilling tumemaliza. Tunaona kipengele cha nini? Tunaona kwenye kipengele cha